Na hili ni eneo la nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni eneo ambalo safari hii tumeamua tulifanyia tamasha. Linaitwa Singeli CHAN Fest. Yaani tunatengeneza Singeli Festival. Na ni moja kati ya shughuli ambazo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumezipanga zifanyike sambamba na mashindano ya kandanda barani Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani yanaitwa CHAN, ambayo yanaanza tarehe 2 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hapa Tanzania yanafanyika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi ndio tutakaofungua dimba tarehe 2 ya mwezi wa 8, lakini pia yatafanyika Zanzibar katika uwanja wa Amaan Sports Complex. Sasa sisi hapa tarehe 2 tumeona tusiende kinyonge. Tarehe 2 tunakwenda kijanja, tunakwenda kisingeli singeli. Kwa tarehe 2 baada ya mechi ya Tanzania na Burkina Faso tutashusha bonge la tamasha la Singeli katika stage hii kubwa. Kwa ukubwa huu wa stage tuliifunga mara ya kwanza kwenye Serengeti, Samia Serengeti Music Festival. Mara ya pili tunaifunga hapa Benjamin Mkapa kwenye Singeli CHAN Fest, ambayo inakuja kufungamanisha sasa mashindano ya CHAN na muziki wa Singeli. Sasa naomba Watanzania tuelewane. Sisi tukizungumza muziki wa Singeli, sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, BASATA na wengine wote tunaosimamia sanaa, tunazungumza utamaduni wa Mswahili. Na ndio maana tunasema Singeli ni muziki wa Tanzania. Na sisi tumeamua tupromote muziki huu. Na kwa taarifa yenu, tayari tumeanza kupeleka maandiko UNESCO. Tunataka muziki wa Singeli utambuliwe kama moja ya urithi wa taifa, kwa sababu ni muziki wetu Tanzania. Najua kuna maneno mengi Singeli na mambo ya hovyo sijui na nini. Mambo ya hovyo yako kwenye nyimbo zote, yako kwenye dansi, yako kwenye hip hop, yako kwenye tarabu, na wako watu wanaimba nyimbo za dini kwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo mtu anayeimba hovyo kwenye Singeli tunashughulika naye, tunaenda naye pembeni. Lakini Singeli unabakia kuwa muziki wa Tanzania wenye ladha inayopendwa duniani kote. Wote mmeona kila mahali duniani muziki unalipa. Huyu Manifongo alikuwa amechakaa sana, mnamwona anavyomelemeta sasa hivi. Si mnamuona huyu? Singeli huyu wala hafanyi kitu kingine, ni Singeli tu. Ukifunga Singeli leo huyu umemuua, umemmaliza. Lakini wako wengi, kina Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila, kina nani. Vijana, muziki wa Singeli sasa hivi unazalisha ajira kwa vijana wetu. Na sisi kama serikali hatuwezi kuona vijana wameingia kwenye eneo ambalo linawatengenezea ajira, linatangaza nchi yetu, alafu tukalipiga chini ama tukalikandamiza. Ni lazima tupromote. Maeneo ambayo wanafanya vibaya tutawaambia rekebisheni, watarekebisha. Lakini tumegundua kwamba Singeli katika miziki ya Tanzania hivi ninavyozungumza, ukipiga nje ya nchi hakuna muziki unaofikia vibe la Singeli as of now.